Mtoto wako haongezeki uzito, mtoto wako anaendelea kukua, miaka ya mtoto wako inaendelea kuongezeka, umri unaendelea kuongezeka, lakini kilo haiongezeki. Yaani inamaanisha kwamba mtoto ambaye kila mara ukienda kupima kilo ya kwake haiongezeki, kila mara ukienda kupima kilo haiongezeki, hali ambayo inaweza enda kupelekea yeye kuchelewa kwenye hatua yake ya ukuaji, kwa sababu mtoto ambaye haongezeki kilo ni rahisi sana mtoto huyu kuzoofika. Sawa, hali ambayo inaenda kupelekea viungo vya mwili kuwa dhaifu, ikiwemo misuli pamoja na mifupa. Sawa, sasa viungo kama havina na ile nguvu, itapelekea mtoto huyo kuchelewa kutambaa, itapelekea mtoto kuchelewa kutembea, kwa sababu kilo ya mtoto inatokana na mambo au inatokana na mambo kadhaa ambayo inaenda kupelekea yeye kilo iongezeke, na kama hayo mambo hayapo, basi ni rahisi sana mtoto kufanya nini? Kutokuongezeka kilo. Jambo la kwanza ambalo linaweza enda kumsaidia mtoto kuongezeka kilo haraka sana, sawa, jambo la kwanza ni mtoto kula vyakula ambavyo vina virutubisho, mtoto kula vyakula ambavyo vina protini, sawa, mtoto kula vyakula ambavyo vitaenda kuongeza au kuimarisha afya yake kiujumla. Lakini kama mtoto anakuwa anakosa hivyo vitu, yani mtoto ambaye anapungukiwa na vitamini D mwilini, kupungukiwa na vitamini C mwilini, yani ni rahisi sana mtoto kufanya nini? Kuzoofika. Kwa hiyo endapo utagundua kwamba mtoto wako haongezeki kilo, mtoto wako anaendelea kuzoofika, anaendelea kukonda, ukuaji wake hauko vizuri, afya yake haiko vizuri, hakikisha unamwendea daktari yoyote ule aweze kukusaidia. Pamoja na hayo, unaweza chukua namba yangu kwenye bio kwa ushauri na matibabu endapo itabidi.